Kuhusiana na utaratibu wa hii miradi. Miradi hii ambayo inachangiwa na hifadhi inaibuliwa na wananchi wenyewe, lakini tunaandika barua halmashauri ya kijiji, sio taasisi zilizopo kwenye maeneo yetu, sio mkuu wa shule, sio daktari, ni serikali ya kijiji ambayo inajua mahitaji yao pale kijijini, si ndio? Wao ndio wanaandika barua kwa mkuu wa hifadhi kuomba mradi fulani, labda wanataka kujenga zahanati. Ile barua inaandikwa. Ikiandikwa barua inaambatanishwa na muhtasari wa mkutano wa kijiji ambao walikaa kujadili huo mradi. Mkishambatanisha huo muhtasari, mnaweka na michoro na BOQ ambazo zimeandaliwa au zimepitishwa na mhandisi wa majengo wa wilaya husika. Vyote hivyo vinakuwa viambatanishi. Sasa hii wakati wa kuandaa bajeti za utekelezaji wa hifadhi ni pamoja na bajeti ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya wananchi ambayo imeibuliwa. Kwa hiyo tunachambua kulingana na kiwango cha bajeti kilichopo, tunaomba fedha wakati wa kuandaa bajeti, ndio tunapeleka kwa ajili ya utekelezaji katika mwaka wa fedha wa serikali wa husika. Kwa hiyo sasa miradi ambayo itakuja nje ya ile bajeti iliyopitisha katika mwaka ule wa fedha kwa mujibu wa utaratibu wa serikali, tunakuwa hatuna fedha ya kutekeleza hapo moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo hifadhi inachangia miradi ya wananchi ambao wanazunguka hifadhi. Na huu mpango wa Ujirani Mwema unatekelezwa katika vijiji ambavyo vimepakana na hifadhi moja kwa moja. Lakini kutokana na niseme setup au maumbile ya hifadhi yetu ya Serengeti, tunasema ni Serengeti ecosystem ambao ndani yake kuna hifadhi ya Serengeti, lakini nje kuna maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa, yamezunguka hifadhi ya Serengeti kama ilivyo pori la Ikorongo na mapori mengine ya Maswa, na nje ya hayo mapori kuna vijiji ambavyo vimezunguka. Kwa hiyo tunasema vijiji ambavyo viko kwenye ecosystem ya Serengeti na mapito ya wanyamapori. Kwa hiyo vyote hivyo pia vinakuwa vinanufaika katika mpango wa Ujirani Mwema. Ndio maana hapa Mheshimiwa DC pia amesema katika mpango wa elimu ambao amehamasisha ufanyike, tutaenda nje ya mipaka ya vile vijiji ambavyo viko ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo hiyo ndio miradi ambayo inafanyika. Lakini pia kwa kutambua changamoto ya hali ya umasikini wa kipato miongoni mwa jamii, shirika sasa linajikita katika kuwezesha vikundi kwa kutumia mfumo unaoita Kokoba. Huu mfumo unalenga katika kuimarisha kipato au shughuli za kujipatia kipato kwa wananchi, ambapo ni ngumu kumfikia mtu mmoja mmoja katika programu hizi za serikali, lakini kwa njia ya vikundi tunaweza tukamfikia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna vikundi kama 8 vimeundwa na kuwezeshwa na Hifadhi ya Taifa Serengeti katika wilaya ya Bunda katika vijiji 8, ikiwemo Mugeta ipo, kuna kikundi, lakini huku maeneo ya Kiandege vikundi vipo. Kwa hivyo vikundi vimewezeshwa kwa mafunzo na vimewezeshwa vifaa vya vitendea kazi kwa ajili ya kutekeleza huu mpango tunaita Kokoba. Hiyo Kokoba ina malengo ya wananchi kuweza kujitengenezea mtaji ambao watakuwa wanatumia kukopeshana na kuwezesha shughuli zao za kiuchumi. Lakini pia kupitia Kokoba hifadhi sasa imejipanga kuwezesha mizinga ya nyuki. Hii mizinga ya nyuki nia mojawapo kwanza ni kukabiliana na changamoto ya wanyama waharibifu kama tembo. Lakini pia inalenga pia kuinua kipato. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo vikundi hivi vinaweza vikapatiwa hiyo mizinga ya nyuki, lakini watapatiwa mafunzo na vitendea kazi, vifaa vingine ambavyo vitasapoti huo mradi wao wa kufuga nyuki. Kwa hiyo hiyo ni jitihada ya kuhakikisha kwamba tunaamini mtu akijengewa uwezo kiuchumi ana uwezo pia wa kuwa na njia mbadala ya kutumia nishati au maliasili, ambayo tutapunguza sasa pressure kwenye maliasili, na sasa watu tutakuwa tuna njia mbadala ya kupata nishati na vitu vingine ambavyo vinatusaidia katika maisha ya kawaida ya kila siku ya kujiendesha. Sawa ndugu zangu, tumeridhishwa? Tumeridhishwa? Haya, sasa mpango mwingine ambao hifadhi pia inafanya hivi karibuni, nafikiri mwaka uliopita tumetekeleza mpango wa Imefanyika kwa nia ya kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi, tutakuwa na mipango ambayo itatuwezesha kukabiliana pia na changamoto ya wanyama waharibifu, lakini kutatua migogoro ya mipaka. Na hili limetokea katika uandaaji wa zoezi lile. Kuna vijiji vilikuwa na migogoro ya muda mrefu ya mipaka ilitatuliwa, wilaya kwa wilaya migogoro ilitatuliwa, lakini migogoro ya hifadhi, mipaka ya hifadhi na vijiji pia ilitatuliwa. Kwa hiyo hili zoezi lilikuwa linalenga kutatua au kupunguza hiyo migogoro, lakini pia migogoro ya wanyamapori ambayo pia tukitenga maeneo yetu na kuweka mbali shughuli za kibinadamu, tunaamini kwamba migogoro hii inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa. Ndiyo azma nzima ya kutekeleza huu mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo hivi vitu ndio ambavyo kwa mara nyingi tunavifanya katika mpango wa Ujirani Mwema, na wilaya ya Bunda imenufaika kwa zaidi ya milioni kama 700 katika miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika vijiji ndani ya wilaya ya Bunda. Kwa hiyo niishie hapo kwa uchache. Kama kuna mtu atakuwa na swali na